Bwana, leo hii tunaanzia kwa bwana mkubwa Mahir akiwepo na watu wake hao wawili, Nergis pamoja na bidada Asia. Sasa Mahir akaambia hivi, nyinyi kuweni na amani, polisi wataweza kufika hapa na wala hakuna mtu anayafaa. Sasa ile charity bana ilikuwa imeandaliwa na mzee mkubwa Haruni. Sasa mzee Haruni ikabidi amtambulishe mwanae Mahiri kwa watu wote pale, kila mtu amfahamu. Sasa bidada Zahide akaanza kumwambia mama mkwe, tafuta sehemu pa kuificha sura yako, sijui utaambia nini kuhusu Mahiri. Bwana mkubwa Mahiri akapata sasa kusimama mpaka stejini kwenda kujitambulisha, akajielezea. Mwisho wa siku, baada ya kujielezea, na yeye sasa akaamua kutoa ofa ya kujenga maktaba kwenye moja ya shule ambayo ataletewa, na ile maktaba itakayojengwa itapewa jina la bidada Nergis. Kitendo kile bwana mkubwa Kemal hakikumfurahisha hata kidogo. Bidada Asia akatoka pembeni kwenda kupokea simu ambayo alipigiwa na Gusa kuhusiana na swala zima dogo janja Ugur kutaka kula ice cream. Sasa bwana mkubwa Kemal aanza kumwashia moto bidada Asia na kumwambia hivi, vitu anavyofanya Mahiri tafadhali na kuomba umwambie apunguze na umwambie ukweli kwamba baba hao watoto bado hajafa. Maneno yale bidada Asia na akamjibu sasa kwa dharau, kisha Asia akaondoka. Naye bwana mkubwa akamwambia bidada Heli kwamba mimi nishaamua kuondoka sababu sherehe yenyewe ishaniboa. Hasa kwa upande wa pili, baada ya sherehe kuisha, bibi Asia akarudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani, Ugur akampokea mama kama kawaida. Sasa Gulsum akaanza kutiririka machozi baada ya kuona kile kitendo. Akaanza, kwa nini unalia? Mimi nimemkumbuka mwanangu, anambia mwanao yuko mbali, tunaweza tukamfuata. Sasa dogo janja Ugur akachomoa beti. Akachomoa beti kwa maana gani? Akasema hivi, wazazi huwa wakifa watoto wao huwa wanawakumbuka. Kwa hiyo hata mimi nimemkumbuka baba yangu. Babako si mzima, babako si maiti. Sasa Fikri sana fahamu kweli. Kwa hiyo akaamua sasa kumzugazuga Gulsum huku akamwambia mtoto bana anaangalia sana michezo, aache kuangalia michezo. Kisha Gulsum na Fikri tukaondoka. Huku mama yake Asia akamwambia, mwanangu leo umezingua, ila amejitahidi kuzuga kwamba hakuna kinachojulikana. Sasa kwa upande wa pili, huyu mzee mkubwa Harun ameletwa mpaka hospitalini. Hospitalini ameletwa kwa sababu moja tu, mzee Haruni ameonekana ana uvimbe kwenye ini, kwa hiyo atafanyiwa upasuaji na upasuaji mzima utasimamiwa na bwana mkubwa nani? Mahiri. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Kemal anaamua kuja na furushi kubwa la zawadi. Zile zawadi akaambiwa sana Nergis azifungue, zilikuwa zawadi nzuri sana za watoto. Mwisho wa siku kwenye zile zawadi kwa tayari kuna kifungu kingine kwa ajili ya bidada Nergis. Sasa kumpatia bidada Nergis ile zawadi, mama mkwe Binedit akaanza kuongea sana. Heri akamwambia mama, kwani una wivu sana? Kwani asipewe zawadi kwa kosa gani? Hasa bwana mkubwa akamfuata Nergis kumuuliza kama amezipenda zawadi. Sasa bidada Nergis anamtolea babake uvivu kwa kumwambia, baba, nilichokuwa nataka kwako wewe sio kunilegana hizi zawadi zako kwenye thamani, bali nilichokuwa nataka wewe siku ya birthday yangu ni uwepo wako kama baba. Unaona sasa uwepo wako unachukuliwa na Mahiri, watakuwa jifunze kwa Mahiri. Bwana mkubwa sasa akaanza kuwashiwa moto. Mwisho wa siku bibi Nergis akamfukuza babake mzazi chumbani kwake na kumwambia kwamba atoke. Bwana mkubwa Kemal kwa upole kabisa akaamua kuondoka zake kwenye chumba cha bidada Nergis.